Sisimizi na migegedu tunagegeduana, sina kisi tajiri wa mbegu na mwonga na mwana baba mdenge mama mzalamu uno lake la kurithi kafunga tenge mwali cha karamu shetani mwana ibilisi ipu uchungu mwana nyuma umejaza kishundundu kwenye sipu una kirungu usikamate utawaita wazungu. Ehe, babu mkuna nazi kachota makishinani na msuli wake uko wazi, mambo yote hadharani. Mtoto anadaka
Kweli utajiri wa watu wasio kujua hawajui tu. Hapo sasa. Kweli riziki kwa Mungu anahitaji sana. Wewe unapiga fence, unapiga fence kwa parachichi hapo mwingine anakuja hapo mwaka huu usipopanda parachichi kwa jina la riziki kwa Mungu utakuwa mnafiki. Hapa kweli nimeamini hapa ni kazi tu. Kwa nikacheki miche iliyochipua kwanza. Kwa nikacheki miche iliyokuwa angalau imeota vizuri. Kama upandikizaji ndio huu basi. Kwa nikaangalia sehemu nyingine kwanza. Hapa tuna enjoy tu, hapa ndio riziki kwa Mungu. Yaani ukitaka mche itakapofika mvua ti unapanda mche kama huu. Umeona bustani yetu hii iko original hii. Kwa nikaangalia mche ambao unaweza kukupendeza hata wewe mtazamaji, ili uridhike mwenyewe kwa macho yako.
Up.
Hapa naona ndugu zangu mnayeangalia bustani ya riziki kwa Mungu ndio hii. Miti hii ndio hii. Miti super yote ni super bwana. Yaani hapo utakapokuja kubadi utakapoiona imekaa vizuri. Wewe ukiangalia hata mche mwenyewe, mche kama huu unafanya mchezo. Mche kama huu. Mche bora super huu. Huu. Hatari wewe. Wewe tuweke hapa utakuja kuona muda wa kupanda bwana. Hii ndio bustani yetu. Hebu nionyeshe na upande wa chini chini kwenda sasa na kuelekea. Hii bustani noma bwana. Umeona? Hapa kazi tu bwana. Hapa kweli ni kazi tu. Mche bora super. Yaani unapoanza kupanda tu, yaani usubiri tukibali Ndugu mpandaji, utaenjoy sana. Hapo ndio bustani ni kila aina unayotaka ipo hapo. Hapo ndio riziki kwa Mungu bwana. Wala usiwaze kununua mche wa mparachichi sehemu nyingine. Hapo kweli tuna miche ilikuwa super. Tusubiri muda wa kupanda tu, tukishapanda hapo riziki kwa Mungu utamkubali tu. Miche hapa bei nafuu, wala hatuuzi, tunashinda hata aliyenunua. Vipeke hivi. Haya. Asante sana. Hapa bwana. Kweli mwaka huu tawini wengi. Wanaelekea upande wa pili kwanza. Maana pote pana yaani moyoni pananipendezesha sana. Hey! Huku kila mtu akupanda hadi msimu ipo nayo. Hii kiboko. Kwa hiyo kule ukiona umechelewa kidogo unakuja kwa kupanda kwa msimu, unapanda msimu wote yani. Kwa kilimo cha umwagiliaji. Hapo kweli hamna haja ya kutafuta mbolea ovyo ovyo, mbolea ziko humu mjini. Kiboko hii, ngoja tembelee mtaa wote kwa sababu muda mrefu sana sijapandisha huko. Hapa kweli mambo yote safi.
Mapenzi joto, mapenzi hayagawanyiki, nimepata pumziko, moyo haupapatiki, naionja pepo ingali nipo duniani, ina daftari la leo na kesho, penzi lipo siniani, eti nikunong'oneze neno zuri la mapenzi, unibembeleze kwa peupe, baby niongeze, niongeze malezi, penzi tuteleze, tuteleze uteleze, would you be my wife?
Kama nini tena? Hapa kweli hapa bwana ndio riziki kwa Mungu. Kila kitu kipo hapa. Huu mche hatuuzi kwa bei kubwa sana, hatutauza kwa bei kubwa. Hapo ndio riziki kwa Mungu. Kila riziki kwa Mungu na maana yani mtu riziki kwa Mungu ndio hapo. So nimewatika kwa mbolea nyingi, nimewatika kwa mbolea sio unadanganya mtu tu nimewatika ni mbolea. Mbolea wakati ziko humu sisi tunaziona. Hapo ndio riziki kwa Mungu jamani. Hapa kweli safi sana. Hapa naona hapa nimeridhika.
Would you be my wife?
Nimeridhika bro. Nimeridhika kabisa.
Would you be my wife?